Alitumia udongo ambayo watu walishangaa wakashindwa, huu ni uchawi aina gani? Lakini ukweli wa mambo ni kwamba Mungu atafanya venye anataka. Nini ameniambia nitumie hii kamba?
Yes.
Anaweza tumia hata udongo kama Yesu alivyotumia udongo akapaka jamaa macho, udongo ukawa dawa, akapona macho yake.
Yes.
Huyo anaitwa Mungu na anafanya venye anataka.
Yes.
Amen.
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 Tuko na mamlaka ya kibinguni ya kufanya kazi venye tumeelezwa na Mungu tufanye.
Yes.
Yule mama alipopika ile chapati akapatia mtumishi wa Mungu bila kujua ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu alipokula, kumbe Mungu akafurahia kwa sababu yule Mungu alitii. Na ndiposa hapa ninasema ujumbe ambao ninakuletea wa kwanza ni kutii. Ukitii Mungu na utii neno la Mungu ambalo linakuja kwa masikio yako, utapona katika shida zako na katika umasikini wako. Lakini ukikataa kutii, ambapo maandiko inasema kutii ni bora kuliko dhabihu. Utakapokataa kutii, inamaanisha utakaa na maisha yako na hautalazimishwa. Hili neno la Mungu halilazimishwi. Ukitii ni sawa, usipotii, hata ile mama kama amekataa kupikia mtumishi wa Mungu ile chapati, kumbuka yule mtumishi wa Mungu ni yule yule ambayo tai zilikuwa zikimletea nyama mahali penye alikuwa amekaa.
Yes. Yes.
Kwa hiyo Mungu ametafuta njia nyingine, lakini huyu mama kubali ama ukatae, kama venye alikuwa anasema ni unga wa mwisho wa kukula ili wawe na mwanawe, kubali ama ukatae, hivyo ndivyo ingemhapenia. Angekula na wakufa na mwanawe, kwa sababu sio mtu mmoja ama wawili katika ile nchi alikuwa amekufa kwa sababu ya ile njaa ambayo ilikuwa katika ile nchi siku ile, kwa sababu ni ile njaa ambayo ilikuwa imetangazwa na huyu huyu mtumishi wa Mungu kwamba kutakuwa na njaa ya miaka mingapi?
Yes.
Mitatu. Hiyo ndio njaa ambayo ilikuwa imekumba huyu mama pia, lakini kwa ajili ya kutii, alipokubali kutoa ile chapati moja ambayo ilikuwa imebaki, aliporudi katika ghala lake akapata unga umejaa na haukuwahi isha hadi njaa ilipoisha, baada ya muda ambao mtumishi wa Mungu huyu huyu ambaye alimtembelea hapa bila yeye kujua ni mtumishi wa Mungu, njaa ilipoisha ndipo unga uliisha sasa, kwa sababu maisha ikarudi kawaida katika ile nchi. Kwa hivyo hata wewe ninakwambia, tii neno la Mungu, tii sauti ya Mungu inayokuja katika masikio yako, kwa sababu usiongoje udhanie Mungu atakuja tu hivi muone ndio huyu. Mungu anatumia watumishi wake kukubariki na kukuinua na kubadilisha maisha yako. Mungu anatumia malaika wake kukutembelea na kuja kutenda mambo ya ajabu katika maisha yako. Amen.
Amen.
Kuna wenye wanauliza namba ya simu. Nitapeana namba ya simu kwa wengine, pengine wako kanisani ama wako katika mitandao ama wako katika dunia mzima, penye wanajionea mahubiri ya malaika nabii Samueli wa pili.
Yes.
Na pengine umesema nitasimama ama nitatoa dhabihu yangu ya kuonyesha nimeamini neno lililowekwa ndani yako, malaika nabii Samueli wa pili.
Yes.
Nimeamini kwamba umasikini utakuwa completely na uishe kabisa. Amen.
Amen.
Namba yangu ya simu ambayo unaweza rusha dhabihu yako ukitaka kuitumia, ama unaweza taka kuniambia jambo lolote katika ile namba. Asante kwa wale ambao wananipigia, kuna wengi sana wamenipigia na kuandika ujumbe na kuniambia wamebarikiwa sana na madhabahu hii ambao wameamini kuna maisha inaenda kubadilika.
Amen.
Mungu abariki kwa mtumishi wa Mungu ambaye yuko kule Lodwar. Alinipigia kaniambia amehangaishwa, nikamwambia kama kabisa ameamini madhabahu hii, kuna kitu kitatendeka kwa maisha yake.
Amen.
Kuna siku moja wale ambao walikuwa wakidhania maisha yakiwa wa kawaida, kuna siku watashangaa na yeye, kwa sababu hiyo roho ya umasikini ambaye aliniambia na akanithibitishia mtumishi wa Mungu malaika Samueli wa pili, hakika mimi niko na spirit ambayo ni ya maskini, umaskini ndani yangu. Nikamhurumia sana na ninazidi kuambia Mungu amkumbuke kama hakika ako na imani na ameamini madhabahu hii ya malaika Samueli wa pili, hakika Mungu amkumbuke na itakuwa sifa kwa Mungu atakapoinua.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Namba yangu ya simu ni 0728 016 700. 0728 016 700. Kama uko na dhabihu yako ambao unasema mtumishi wa Mungu, ninataka nisimame na madhabahu hii na niamini neno ambalo ninakupiga umaskini katika maisha yangu. Ukituma kwa hiyo namba na urudi uniandikie ujumbe uniambie. Unajua kuna mtu anatuma kwa mission nyingine na pengine hajaniambia. Niambie kwamba hii nimetuma kwa ajili nataka madhabahu hiyo ambayo umetuma nayo ya kwamba umasikini utokomee katika maisha yangu. Nimetoa hiyo dhabihu kwa sababu ya hiyo.
Itakuhapenia kwa sababu already utakuwa umetii neno la Mungu na utakuwa umeamini neno lililotumwa ndani ya the angel prophet Samuel the second.
Amen.
Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili hakuna siku niliwahi kukuita ukaniwacha. Hakuna siku niliwahi kuomba ombi lolote katika maisha yangu, hata ombi nililoomba nikiwa mtoto mdogo, saa hizi kwangu limetimia. Ninakushukuru kwa ajili unaponitumia umeshanithibitishia kama ulivyotendea wana wa Israeli miujiza mingi, na ukawa unawakumbusha wakumbuke miujiza, lakini walisahau, wakasahau uliyowatendea. Mimi Mungu wangu ninakushukuru kwa ajili umenipea thibitisho ya kwamba uko pamoja nami. Ni asante kwa sababu ya wale wote watakaoamini, kwa sababu unaenda kuwafungua katika maisha yao.
Amen.
Amen. Katika jina la Yesu Kristo ninanena hayo na kuamini.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na bila kutupa wakati, nitapeana nafasi kwa wale ambao hawajatoa dhabihu yao, watoe dhabihu yao. Kama ni wenye wanatuma na simu, kama ni wenye wanaleta hapa kwa madhabahu, wailete ili nifunge zile mapepo za umasikini ambazo zinaandama maisha yako. Na kwa sababu naona kuna wenye tayari wameshatuma na kuna wenye wameshaweka, mimi sina mission nyingine. Nakwambia kuhubiriwa, umehubiriwa miaka mingi sana, hata umezoea, lakini mimi nimekuletea kukubariki na kukomboa maisha yako ya umasikini. Wewe pamoja na uzao wako mtakuwa very lucky, kwa sababu ukiamini neno hili ambalo Mungu ameweka ndani yangu, kubali ama ukatae, Mungu atakuwa amekubadilishia maisha yako katika anga hii ambayo watu wanadhaniana haina masikio. Mambo yako itakuwa imebadilishwa katika jina la Yesu Kristo. Mimi kama sio Mungu singekuwa hivi. Mimi kama sio Mungu singekuwa na gari nzuri. Mimi kama sio Mungu singekuwa na nyumba kama nilikuwa nayo ya kifahari. Mimi kama sio Mungu, mahali ambapo amenifikisha singekuwa nimefika. Ninaheshimu neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linapoingia ndani yangu, linaponiamuru nifanye kitu napataka exactly, limenitendekea jambo la ajabu. Asante kwa madhabahu hii, kwa sababu kuna wenye wako ndani hapa ambao waliona nikifanywa muujiza uliokuwa mkubwa sana mwaka huu, ambao mwaka huu tulisema ni mwaka wa kujibiwa maombi yetu ambayo tumeomba miaka nenda miaka rudi, na Mungu amehurumia hadi madhabahu inaenda kuinuliwa dunia mzima.
Yes. Yes.
Hakuna atakaye aga dunia ambayo yuko duniani mzima ambayo hatafikiwa na neno la nabii, la malaika nabii Samuel wa pili.
Yes.
Watalijua neno hili na watakaoamini, hata kama watakuwa kwa the best tofauti tofauti, hata kama ni mtu wa madhabahu gani, atakayeamini neno hili ambalo limewekwa ndani yangu na Mungu atabadilishwa maisha yeye pamoja na uzao wake katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Ninataka niende mbele za Mungu ili nifunge mapepo zote ambazo zimekuwa zikihangaisha maisha yako, wewe ambao umeamini, wewe ambao umesema nimeamini neno la nabii malaika nabii Samuel wa pili, wewe ambao umeamini neno hili ambalo Mungu amelituma ndani yangu la baraka. Ninataka sasa nikubarikishe. Ninataka sasa nifunge mapepo ambazo zimekuwa zikihangaisha maisha yako, ambazo zilikuwa zimeapa kwamba zitakuhangaisha miaka yako yote. Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani, kuna jamaa mmoja alikuwa ameteseka sana na mapepo, kama tu hizo zenye nataka kuzitoa ndani yako za umasikini. Yeye zilikuwa zinataka kumpagawisha tu akuwe mtu ambaye sio wa kawaida. Yesu alipomwangalia akamhurumia, na akaenda akanena na zile mapepo akaziambia, nataka mtoke ndani ya huu mji. Lakini mapepo zilimlilia, zikamuuliza, Yesu mwana wa Mungu, basi turuhusu tuingie katika hawa nguruwe, kwa sababu tutaenda wapi? Naye Yesu kwa sababu alihurumia yule mtu, akaamua nguruwe maelfu afadhali zipagawe na mapepo kuliko mtu mmoja ukaishi kuteseka. Na alipozipea ruhusa, hakika zikaingia katika zile nguruwe, na yule mtu akapata kuwa huru. Hata wewe utakuwa huru kupitia kamba hii ambayo Mungu ameniambia nitanasa mapepo za umasikini na kuzishika na zifungwe kwa anga tatu.
Mungu anaenda kukukomboa wewe ambao unaamini neno hili. Naomba utii neno hili. Inua mkono wako hata kama uko pale nyumbani, elekeza mahali hapa. Kama uko kanisani pia elekeza mahali hapa. Wewe ambao uko nyumbani, elekeza mkono wako katika TV yako ama katika simu yako, uamini ombi ambalo unaenda kuomba mchana huu wa leo. Mungu wa mbinguni, ninakuomba asubuhi ya leo ukatashe hizi mapepo ambazo zimekuwa zikihangaisha huyu mtu katika maisha yake. Amekuwa akifanya kazi kwa bidii lakini haoni matokeo. Mungu wangu uliyenibariki, ukanipea kila kitu ambacho nilikuwa natamani kwa nguvu zangu, ukaniambia siwezi weza kufika kiwango cha juu, ukaniteremshia malaika wako na ukanibariki na ukaniinua, ukanibadilishia maisha, nikatoka katika jina maskini nikaitwa tajiri. Hiyo roho ambayo uliweka ndani yangu na ukaniamuru kwamba umeiweka ndani yangu ili ubadilishie maisha wale ambao watakaoamini neno lako ambalo utaweka ndani yangu. Mungu wangu wa mbinguni, ninakuomba ukateremke sasa ndani ya madhabahu hii ambayo umeiweka mikononi mwangu, ukaniambia nibariki wateule wako wale watakaoamini dunia mzima, ukaniambia utawakomboa, utawatoa katika mitego ya umasikini wao pamoja na uzao wao. Mungu wangu, nguvu ambazo umeweka ndani yangu za kinabii na malaika ndani yake, ninakuomba sasa ukaziactivate kwa dakika hii kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili ninafunga kamba hii ambayo inafunga mapepo zote ambazo zilikuwa zinahangaisha huyu mteule. Kwa mara ya tatu ninafunga mapepo zote ambazo zilikuwa zinahangaisha huyu mteule na kusema atahangaika yeye pamoja na uzao wake. Ninazifunga kwa mara ya tatu in the name of Jesus. Ni asante Mungu wa mbinguni kwa sababu kupitia neno lako ambalo umeweka ndani yangu, hizi mapepo hazina mamlaka tena ndani ya maisha ya wateule wako ambao wameamini neno lako kupitia malaika wako nabii Samueli wa pili. Ninakushukuru kwa ajili unanisikiaga na unajibu maombi yote ambayo nakuombaga katika maisha yangu. Ni asante kwa kunitumia. Wacha jina lako litukuke dunia mzima kwa ajili ya kufunga mapepo za masikini, za kimasikini ambazo zinakuwa zikihangaisha watu wako, ambazo zimekuwa zikiangamiza watu wako katika nchi tofauti tofauti. Wale ambao wamekuamini Mungu wangu, wacha siku moja watoe shuhuda katika madhabahu yako na waseme wamekuona ukiwabadilishia maisha. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Pigia Mungu makofi mazuri. Mteule wa Mungu, pigia makofi mazuri. Hata wewe mwenye uko nyumbani usiogope kupigia Mungu makofi. Hata kama kuna mtu acha aone ni kama unapagawa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba maisha yako kubali ama ukatae, kama yangu ilibadilishwa na Mungu akanituma nikuje nikunenee kupitia imani ambayo umeamini, na hii kamba ikafungwa ukiwa unaamini kile ambacho umetazama ama kile ambacho umeona katika mtumishi wa Mungu malaika nabii Samueli wa pili. Wacha baraka za Mungu ambazo ni za kustua na kutisha waliyekunenea, waliyesema, waliyedhania kwamba utaishi ukiwa wa kawaida. Wacha wajue kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye huwa anabadilisha maisha. Sasa kama hii, kama vile nilivyowaambia, ikitazama vizuri, imefungwa kwa vifungo vitatu. Hizo ni anga tatu. Kwa macho ya kibinadamu utadhania ni ujinga, lakini kupitia nguvu za kimbinguni na ufalme wa Mungu ambao hautawahi isha milele na milele. Falme zote zenye mnaona duniani zitakuja kuisha, lakini kuna ufalme mmoja ambao utabaki, ambaye Daudi aliahidiwa kwamba ufalme wake hautawaishi bila isha milele.
Na thibitisho ni kwamba Yesu akazaliwa katika uzao wa Daudi, na sasa hivi venye tunaongea, huyo Yesu hata kama miaka maelfu zimeisha, mpaka leo hii yeye ndiyo mfalme wa wafalme, na hata baada ya dunia kuisha, yeye ndiye atabaki kuwa mfalme wa wafalme. Ufalme wake hautawahi isha milele na milele. Ndiyo itimie lile neno lililonenewa Daudi kwamba ufalme wake hautawahi isha hadi milele. Jina la Yesu litukuzwe. Asante kwa Mungu uliyenipea mamlaka ya kufanya kazi hii ya kubariki. Ninakushukuru kwa sababu ya injili hii ambayo itaiwainua wengi ambao wamekuwa wakihangaika katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo nimenena na kuamini, amen. Mubarikiwe sana watu wa Mungu. Hadi wakati huo mwingine nikiwa katika ibada tofauti. Mungu akubariki wewe ambao umekuwa kanisani ndani ya hema la maombi, prayer tent, altar. Thank you very much. Mungu akubariki kwa kuamini neno la Mungu na kuamini nguvu za malaika ambazo zimewekwa ndani yangu. Yeyote atakayeamini neno hili, hata kama uko wapi, litakufuata. Ulimwengu wa baraka utakufuata, maisha yako itabadilika, hata kama uko nchi gani. Mungu atakuinua na atakutenda mema. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba yote na kuamini. Amen and amen. Hallelujah. Amen. Naomba tuingie katika nyimbo za sifa.